Utalii. Tukiyataja mashirika ambayo yapo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaona na shirika la kwanza ni Ngorongoro Conservation Area Authority au Mamlaka ya Hifadhi ya Bonde la Ngorongoro. Hawa ni hifadhi moja tu ambayo tunasema ni hifadhi ambayo inaruhusu matumizi ya ardhi mseto. Kuna binadamu wanaishi kule, kabila la Wamasai, na tuna mifugo kama ng'ombe, kondoo na mbuzi, na pia tuna wanyamapori. Hii ni hifadhi moja tu ya kipekee ambayo pia ndio maana ikaingia kwenye urithi wa dunia. Ni hifadhi moja tu ambayo ndio tunayo hapa Tanzania. Shirika la pili ni hifadhi za taifa kama mwanzoni mwenzetu alivyotuelezea. Hizi ni hifadhi za taifa ama tunasema Tanzania National Parks, TANAPA. Hizi ni hifadhi au ni shirika ambalo linasimamia hifadhi za taifa ambao ni mfano wako ni Serengeti. Kama hapa jijini kwetu Mwanza tunayo Saa Nane pale. Hii shughuli zake wanafanya ni utalii wa picha peke yake. Kwa hiyo sisi TAWA, shirika lingine la tatu tu, sisi ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania. Sisi tunafanya aina mbili ya utalii. Kule TANAPA tumesema wanafanya aina moja ya utalii ambao ni utalii wa picha peke yake. Sisi tunafanya aina mbili za utalii. Tunafanya utalii wa picha pamoja na uwindaji wa kitalii. Na pia sisi tumesema mwanzoni kule TANAPA wanasimamia hifadhi za taifa. Sisi tunasimamia mapori ya akiba ama tunasema game reserve. Kwa upande wetu wa kanda ya Ziwa tunaweza tukatolea mfano wa pori la akiba Kijereshi ama Kijereshi Game Reserve ambayo ipo maeneo ya Lamadi. Tuna mapori ya akiba Ikorongo Grumeti yapo Mugumu kule. Tuna pori la akiba Maswa ambayo lipo Simiyu kule. Hayo ni baadhi ya mapori ya akiba ambayo tunayapata kwa upande wetu huu. Lakini shirika la mwisho ni TFS ama tunasema wakala wa huduma za misitu. Wote tunavaa uniform kama hizi na wote tunafanya shughuli za uhifadhi. Lakini mwenzetu TFS yeye ni kwenye swala za utunzaji wa mazingira pamoja na utunzaji wa misitu. Nashukuru.